Wa halmashauri ambao mko mahali hapa, naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa mimi pamoja na ujumbe nilioambatana nao kufika hapa Chalinze, na kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuweka jiwe la msingi kwenye nyumba ambazo zimejengwa kwa kisasa kabisa kwa ajili ya wakuu wa idara na wakuu wa vitengo. Niwashukuru sana kwa heshima hii ambayo mmenipa. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu jemedari mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha kwa ajili ya kujenga nyumba hizi, kuwasaidia wakuu wa idara na wakuu wa vitengo kuishi mahali pazuri. Nimepita kwenye nyumba hapa, nimeangalia ubora wa ujenzi, ramani, hata mimi mwenyewe nikatamani nihamie Chalinze niishi hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwape hongera sana wale ambao mtapata fursa ya kuishi kwenye hizi nyumba. Kwa kweli nawapongeza, na mimi nilipofika kwenye mazingira haya nikatamani nirudi kwenye miaka hiyo wakati na mimi ni mtumishi ndani ya serikali kwa level zenu. Nilitamani sana yani na mimi nipate kuishi mahali pazuri kama hivi. Kwa hiyo hongereni sana, don't take it for granted. Mheshimiwa Rais anazidi kufanya kazi nzuri, lakini pamoja na majukumu yote mnaona hata kwenye upande wa hali ya maisha ya watumishi wetu kwa kadri inavyowezekana, serikali anayoiongoza inazidi kuweka mazingira mazuri kwa watumishi. Nipongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali ya mkoa, ya wilaya, kwa maana ya halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri rafiki yangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Kwa kweli kwa taarifa ambazo nimezipata za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kutekeleza ilani ndani ya halmashauri ya Chalinze, mambo yanakwenda vizuri sana, mmejipanga kimkakati na mambo mazuri yanajionyesha, wala hayahitaji kuambiwa. Unaona kabisa halmashauri imetulia, mkurugenzi na wakuu wa idara mnafanya kazi nzuri, na watumishi wa halmashauri mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Muendelee kuweka uzalendo mbele na kuwatumikia Watanzania wenzetu, wananchi wenzetu kwa umaridadi na weledi mkubwa. Naona kwa upande wa serikali, pamoja na miradi ambayo inaendelea kwenye sekta zote, tunaendelea kuweka mazingira mazuri kwa watumishi. Kwa hiyo niwaombe sana, nyumba hizi na mradi huu ukawe chachu kwenu kwa kuendelea kuwatumikia wananchi kwa upendo na kwa kutoa msaada mzuri pale mwananchi anapokuja ofisini kwako. Basi mradi huu ukawe motisha kwenu kuendelea kufanya kazi kwa kujituma, kuendelea kupigana na kupambana, tuepukane na urasimu usiokuwa na maana, kuchelewesha maendeleo ya wananchi wetu, kuchelewesha malengo mazuri ya serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwahudumia Watanzania. Naomba nyumba hizi zikawe motisha kwenu kuendelea kuwa watumishi wema wanaotoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Niseme baada ya kuangalia hizi nyumba, kwa upande wa Wizara ya Ujenzi tuna taasisi ya TBA, Tanzania Building Agency, na niliwaelekeza kwamba pamoja na kuwa custodian wa nyumba za serikali kote nchini, lakini tuwe wabunifu kwa kutafuta teknolojia ambayo itajenga nyumba za watumishi kwa gharama nafuu. Na naibu katibu mkuu Dr. Msonde ndiye nimemkabidhi jukumu la kusimamia TBA na kufanya reforms tunazozitaka kama Mheshimiwa Rais anavyoelekeza kwamba taasisi ambazo zinaweza kupunguza ruzuku, utegemezi wa fedha za serikali, basi zifanye hivyo. Kwa hiyo TBA tumerekebisha sheria, sasa hivi TBA anaweza akaingia joint venture na kuingia kwenye real estate na private sector, lakini huku akiendelea na jukumu lake la kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi. Sasa namuelekeza naibu katibu mkuu Dr. Msonde, na bahati nzuri alikuwa TAMISEMI, anajua mifumo ya TAMISEMI ilipo, afike hapa Chalinze aangalie model ya nyumba hizi, Alafu tuangalie ndani ya TBA namna tutakavyojipanga kuendelea kushirikiana na halmashauri, manispaa na majiji kuendelea kujenga nyumba za kisasa zenye gharama nafuu kwa ajili ya watumishi ndani ya serikali. Kwa hiyo Chalinze mlichokifanya ni jambo kubwa, nimependezwa nalo. Sasa naona tuje hapa tujifunze, hata sehemu ambapo kuna changamoto tujifunze, ili tutakapo replicate kwenye halmashauri zingine, hata hapa pa Chalinze, kwa nini tusifanye hivyo? TBA wakija strategically na halmashauri, mnaangalia okay, financing itakuwa hii, ujenzi utakuwa namna hii, ili Chalinze endelee kuwa mfano kwa halmashauri nyingine nchini. Kwa hiyo naomba nimalizie kwa hilo. Tunataka faida ambayo tunaipata hapa ikasaidie na watumishi wengine kwenye halmashauri zote nchini. Ngoja tukajipange, lakini Dr. Msonde, naibu katibu mkuu, atakuja hapa, mpe ushirikiano, fanye uchambuzi, alafu tuangalie namna ya kupeleka modeli hii kwenye halmashauri zingine. Basi mimi kwa sababu ya ratiba ndefu ni washukuru, niwatakie majukumu mema. Nimeona hali ya soko, nimeongea na baadhi ya wajasiriamali wa kina mama na vijana pamoja na wababa, wanapongeza serikali kwa hatua hii, lakini pia wametuomba wale ambao hawajafikiwa na jengo la kisasa hapo katikati na wenyewe wajengewe ili waweze kufanya biashara nzuri kama wengine ambao nimewatembelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili nadhani liko ndani ya uwezo wenu. Kwa namna ambavyo mmefanya utaratibu, jengo la kwanza, la pili na mengine ambayo nimeyaona, basi hapa katikati kwenye mipango ya mapato ya ndani kazi iendelee. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini jambo lingine ambalo nimelielekeza hapa wakati nazungumza na wajasiriamali, wakina mama, vijana na wababa, wameniambia bwana, mahali ni pazuri pa kufanyia biashara, lakini biashara bado haijanyanyuka. Sasa mimi nikatumia taaluma yangu ya mambo ya economics na finance, nikafanya ka utafiti kidogo, kauliza mnamaanisha nini biashara haijanyanyuka? Kwenye maelezo yao na bidhaa ambazo nimeziona, wengi wajasiriamali wengi mnauza bidhaa hiyo hiyo, kama ni nyanya, kama ni vitunguu, nyanya chungu, basi kila mmoja ana bidhaa hiyo. Kwa hiyo anapokuja mteja ana sehemu kama 200 pa kuchagua bidhaa hiyo hiyo. Kwa hiyo tukakubaliana hapa, nimewaelekeza wenzangu, halmashauri mweke utaratibu wa kutoa elimu ya biashara kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Halmashauri ina uwezo wa kufanya utafiti kulingana na jiografia ya Chalinze. Ukienda Dodoma ni makao makuu ya nchi na mji unakuwa. Ukienda mkoa wa Morogoro kwenye kilimo ni moja ya mikoa ambayo inaongoza kwenye kilimo. Ukienda upande wa Dar es Salaam ni jiji, ni soko kubwa. Lakini dunia tunaunganishwa na kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya ya kukamilisha miradi ya miundombinu mikubwa kama SGR. Kwa hiyo nyinyi wajasiriamali hapa ukiweka elimu ya biashara pamoja na soko la kisasa, ninapaona hapa pakiwa kitovu cha kukusanya mazao na wakina mama hawa, vijana hawa, wakina baba hawa, wakipata hiyo elimu na maarifa, basi biashara inaenda kidogo kidogo, changamoto hiyo tutakuwa tumeipunguza kwa kiasi fulani. Kwa hiyo idara ya masoko na biashara, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, wao wanashinda humu, wanaongea na wakina mama kwenye vikundi, vijana, wawape maarifa ya biashara ili wafanye mambo ya diversification kutokana na tafiti ambazo zitakuwa zimefanywa. Na mimi tukifanya hivyo tukaendelea kuboresha maeneo ya wengine ambao hawajapata wakapata, na hiyo elimu na mikakati, naamini kabisa wakina mama hawa, vijana na wakina baba, mitaji yao tutaiona ikikua, lakini pia ikiwanufaisha wao na familia zao. Hicho ndicho Mheshimiwa Rais anachokitaka kiendelee kufanyika. Chalinze oye! Sasa ndugu zangu, kwa sababu nyinyi ni wajasiriamali na muda ni pesa, naomba nisiongee sana nikaiba muda wenu zaidi ya muda ambao nimeuchukua. Naomba niishie hapa ili muweze kuendelea na majukumu ya kufanya ujasiriamali.
Lakini mkae mkijua serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya wananchi. Tupo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema tuna ratiba ndefu, lakini katika ratiba ya leo ilikuwepo tukio hili muhimu la kuweka jiwe la msingi kwenye shule yetu ya sekondari ya Jakaya Mrisho Kikwete. Cha kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujenga shule hii kupitia mradi wa SEQUIP milioni 470. Nimepata maelezo, nimezunguka, naona kazi inaenda vizuri. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa dira yake ya kuhakikisha kila kata inakuwa na elimu ya sekondari, lakini hata kata baada ya kupata sekondari, kulingana na jiografia ya kata husika, kujenga sekondari ili kuwapunguzia watoto wetu kwenda umbali mrefu. Wanafika shuleni wamechoka, wakifika kwenye shule mama watoto ni wengi, hata matirio darasani yanakuwa yaingii vizuri kwa sababu ya uchovu wa kutembea umbali mrefu, lakini na msongamano. Yote hayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefuta tabu hiyo kwa Watanzania wote kupitia mkakati wa kujenga sekondari kila kata, na hata kama kata ina umbali mrefu inaongezwa ya pili. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya hivi, anainua kiwango cha elimu nchini, kwa sababu watoto hawa kama nilivyoelezwa walikuwa wanatembea kilomita 10 kwenda kwenye shule mama, lakini kilomita hizo 10 Mheshimiwa Rais ameondolea hiyo tabu. Sasa mnatembea umbali mrefu, mnasoma kwenye madarasa mazuri, hamna msongamano. Kwa hata wazazi na walezi kwenye hili tuna kila sababu ya kuhakikisha tunamuonyesha mahaba yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama mzazi mwenzetu. Kitendo hiki ni kitendo cha kumpongeza, ni kitendo cha kuendelea kumwombea dua na sala, ni kitendo cha kuendelea kumuunga mkono. Kwa hiyo itakapofika mwakani lazima Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumrudishe Ikulu miaka mingine mitano ili kazi nzuri kama hizi ziendelee. Rais Samia oye! Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chini ya uongozi wako ninaona halmashauri ambazo unazisimamia, halmashauri ambazo nimeshazunguka na nyingine nitaenda, ninaona namna ambavyo pia mnasimamia mapato ya ndani kufanya vitu ambavyo vinaenda kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka halmashauri zifanye. Nimetoka kukagua soko la Bwilingu, soko la kisasa kabisa, mmetumia mapato ya ndani kujenga soko na kuondolea adha wananchi wajasiriamali wadogo waweze kufanya kazi kwenye soko zuri la kisasa. Ni mfano mzuri wa matumizi ya mapato ya ndani. Nimekuja hapa kwenye milioni 470 ambazo Mheshimiwa Rais alileta hapa kujenga shule hii ya Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa sababu ya kuongezeka kwa gharama za vifaa vya ujenzi, mmenieleza halmashauri imetenga milioni 150 kukamilisha miundombinu ya shule. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, naomba nikupongeze pamoja na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, mchapakazi, mbunge wenu, tulikuwa naye wakati tunaanza ziara, lakini ameitwa Ikulu Dodoma, makao makuu ya nchi. Hivi tunavyozungumza atakuwa yuko njiani, hajafika hata Morogoro. Ilikuwa tuwe naye hapa, lakini naye nimpongeze kwa kazi nzuri anayoifanya kwa wananchi wa jimbo lake la Chalinze, anawatendea haki sana. Naomba muunge mkono kwa asilimia zote. Hapa mimi kwa namna ambavyo naona Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amejipanga, hapa ndo kwanza ni kama saa 3 asubuhi. Mipango iko mingi mingi sana. Sisi ambao tunafanya naye kazi tunaona namna ambavyo amejipanga kwa ajili ya kuendelea kuwasemea na kuwaletea mambo mazuri. Niwaombe sana wananchi wa jimbo la Chalinze muendelee kumshikilia Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, atafanya mambo makubwa kwa jimbo la Chalinze. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuisha kuweka jiwe la msingi, kuna mambo yametajwa hapa, changamoto ya upatikanaji wa maji, lakini tunao RUWASA na DUWASA, labda nimuite muhusika hapa, ni vijijini mjini, mnajua wenyewe. Hebu tueleze kwenye mipango ya kuleta huduma ya maji hapa mmejipangaje?